Kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo,
Samanini, nani muhusika huyu mgonjwa humu ndani? Narudia tena, nani muhusika wa huyu mgonjwa humu ndani? Okay, anyway, hongereni sana. Mgonjwa wenu amebahatika kupata mtoto wa kike. Hilo tu jambo la kushukuru. Ila mgonjwa wetu kwenye pilika zetu za kumhangaikia na kujifungua alitokwa na damu nyingi sana, hivyo imepelekea kupoteza maisha. Pole sana. Kazi ya Mungu haina makosa.
Vipi? Wewe ndo apiga milio mchana kweupe au sio? Ajikutee msela 45 ongo. Afu unaonekana wewe mgeni mtaa huu eh? Nani mwenye mzigo kati yenu?
Mimi hapa.
Ah wewe. Warudishie mali yao. Ah, tembeeni.
Bora kama hivyo.
Oa, jichenge nyinyi.
Aje mtumiwa wetu.
Tembea.
Na wanangu
Wewe nilikwambiaje?
Kwa najiandaa.
Kutoka asubuhi unajiandaa. Wafanya utembee vipi?
Emi tulipanga tuwe pamoja emi na watoto tuje tuzae emi tuje na
Halo?
Ongea.
Halo, samahani. Naongea na Chipalepa?
Ndo mimi.
Sasa mimi ni kaka yako, unahitajika hapa nyumbani uje haraka sana. Kuna matatizo ya kifamilia tunahitaji tuje tuyatatue tukiwa pamoja, na ni muhimu sana.
Nakuja.
Na wanangu
Ndugu yangu, najua inauma sana. Piga moyo konde.
Nauma.
Naomba nikushauri kitu.
Yeah.
Huyu mtoto anahitaji kupata malezi bora na anakutegemea wewe kwa kila kitu. Wewe ndio baba na wewe ndio mama. Na kuomba ndugu yangu, achana na pombe.
Kwa leo mimi nimekuelewa na nakuahidi, yaani nakuahidi kabisa ndugu yangu, nitafanya hivyo.
Sio tu nitafanya hivyo, acha pombe.
Sawa.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Yaani haiwezekani, haitowezekana na haijawahi kuwezekana. Kivipi mtu ana ndugu asikuwe na site? Halafu huu utaratibu umeanza lini? Hivi hatuchukua si mapoyoyo, hatuchukua si mabwege, hatuchukua si vipi? Mtachukulia poa nyinyi. Mimi kwa hili kwa dada yangu. Yaani mimi ubali nakula naye sahani moja. Yaani sitoelewana naye kitu chochote. Alafu nyinyi wawili nyinyi ndio kwa mnaifanya mnamtetea sana ule mshamba. Yaani mnamchukulia sijui kama nani yani. Ah, kiko wapi sasa? Ongeeni ndani kumtetea sasa. Mnaangalia na nini hapa?
Mimi nilijua tu yule sio mwanaume. Haya, siku yetu kuja kumchukua paka kasirika. Kama mtu sio mpenzi wake. Yako wapi sasa? Dada yetu kapotea. Hata kaburi lake hatulijui.
Ipa tuchukuliaje? Katuona hatuna akili au? Au katuona vipi?
Hey, hey, hey. Naomba mnisikilize. Sitaki hayo makelele yenu. Mnapiga sana makelele. Eh? Huyo ongee hili, huyo ongee hili, huyo ongee hili. Nimsikilize nani? Sasa nasemaje kama kaka familia? Huyo dada yenu amefanya upumbavu wake ni yeye, na huyo shemeji yenu amefanya ujinga ni yeye. Kwa hiyo nasemaje kama kaka wa familia? Hizo kelele zenu sitaki. Tumeelewana? Sio mnakaa kama piga piga mikelele tu hapa.
Shemegi kunywa, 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 shemegi kunywa.
Oye shemeji, nikikuangalia wewe namkumbuka kabisa marehemu mke wangu ambaye ni dada yako.
Shemegi, shemegi usilie. Ukilia utamliza nkali hivyo huyo. Shemegi, emsikia. Yaani shida yako shemegi, matatizo yote maliza.
Hii nakunywa kwa ajili ya mke wangu mwenzangu. Mtoto wangu.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Amebadilika sana yule jamaa toka alipofiwa na mke wake mpaka sasa hivi. Na kibaya zaidi, mke wake saizi amekuwa pombe na anashindwa hata kujali kuhusu yule mtoto kwa sababu ni mdogo, tena ni mdogo sana kama unavyomuona pale.
Unajua kuna muda anapokunywa pombe analia yeye, mtoto pia analia. Tunashindwa tumnyamazishe nani?
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Halo? Sawa kama tulivyoongea. Na ndio ishatokea hivyo, yashakuwa hivyo basi. Tuache kama yalivyo. Sawa. Sawa ndio. Basi baadaye tutawasiliana.
Mume wangu, kwani majibu yashatoka tayari?
Ndio mke wangu. Majibu yashatoka. Yameonekana sina kizazi. Hata hivyo natamani niende kituo cha watoto yatima nikapate japo mtoto ili tuweze kumlea ili nipoteze hii aibu yangu. Sawa mke wangu.
cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo.
Ah, samahani ndugu yangu mara moja. Bana, na ndugu yangu hapa namuulizia mara moja. Naomba nisaidie kidogo kuniangalizia, inawezekana ukawa unamfahamu labda.
Ah, huyu mlevi huyu.
Ndio huyo.
Aha. Huyu mlevi anapatikanika kwenye kilabu cha hapo kati hapo.
Ah, ni hivi ambapo nilipokuwa nimetoka?
Hivi ulivyotoka mkono wa kushoto hivi.
Ah, naingilia kushoto. Ah, asante sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Ah, nashukuru bwana.
Wewe Forena, wewe unanijua vizuri mimi. Yaani nakukuta chocho uko na mama mtu wangu. Oya wewe unanichukuliaje mwanangu? Nisikilize sasa. Mimi siongei sana, sichekeshi. Jifokoe mwenyewe. Jifokoe mwenyewe. Mshamba ya kinabo mmoja. Unaona rangi nyeupe unapagawa mdogo wangu, unajua sisi tunaidumiaje? We mshamba nini mtoto? Ajichekeche. Tembea. Wewe unachukulia mambo, unafagilia maforena au sio? Unachukulia poa? Wewe. Tatua kwanza. Kumaanisha watoto wadogo.
Unayemtafuta yule pale.
Bala mwanangu. Yeah.
Samani, una shida naye au kuna mtu una shida naye yeye anamfahamu?
Hapana. Mimi sina shida na yeye, mimi nina shida na mtoto tu.
Wewe umekuja kunywa au umekuja kututoa?
Kaka mkubwa, achana na huyo mama muuza. Umemwona yule bwana? Shika vyote, usimshike mtoto wake. Na kama utakuwa mbishi, litakalokupata utakuja kutusimulia.
Tembea. Wewe unachukulia mambo, unafagilia maforena au sio? Unachukulia poa? Wewe.
Huyu si Chipalepa huyu. Na mbona kavaa hivi? Na sio kawaida yake.
Kaka. Kaka. Jamani kaka yangu. Sasa mbona upo hapa nje umejikojolea na huyu mtoto kajinyea hapa? Basi ingia ndani na kabadilishe hizi nguo upumzike.
Hapana. Nei nei babuji. Wewe siwezi kuingia ndani mtoto nkamwacha nje. Eva, hiki ndo kipenzi changu chakoli, mai chakoli. Sikia, mi hapa nitajisafisha nkiingia ndani. Msafishe mtoto huku kilabuni alinyea, ndo ile pale. Changamka,
Ndio nachangamka.
changamka wewe, changamka kidogo dada Daima, waheshima na kukubali dadangu Daima kwa heshima na kukubali maisha yote. Wewe ndo dada yangu bwana.
Jua huo ni uzembe sana. Sasa umerudishaje begi kijinga hivyo?
Sasa mimi ningefanyaje?
Hizo dharau. Sasa tunakula nini mchana huu? Wakati unajua kabisa tumepanga ile begi tuliuze ile tupate hela ya kula, tunakula nini sasa?
Kwa ujinga uliofanya, bora nikurudishe kijijini. Kwenye kempu langu siwezi kukaa na mtu kama wewe.
Huyu mshamba tu inabidi arudi kijijini huyu.
Bora tu arudi achangiwe
Bora arudi kijijini, hela arudi kijijini. Yaani huyu inabidi arudi kijijini, mshamba tu huyu.
Mshamba huyu arudi bwana.
Sisi tumeelewana.
Kazingua mshikaji huyu.
Yaani mshikaji kazingua kinoma yani.
Sio kweli.
We miziki.
Hivi huo ukali wake unasaidia nini?
Bosi, karibia watu wanne wote wanaongea lugha hiyo hiyo moja. Nikaona ni bora nimwache tu yule mtoto.
Na hiyo pesa naipataje wakati kazi haijafanyika? Nahitaji ufanye kazi yangu. Kama pesa haipo, fanya kazi kama nilivyokuagiza. Sawa?
Sawa bosi.
Kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo.
Hivi dada, nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi angekuwepo marehemu dada Meli, mtoto wake tungemtenga hivi? Mimi na uchungu na anaumia pia kumuona yule mtoto anapata shida kule. Yaani shemeji anahangaika naye vilabuni, yule mtoto najua kali. Hivi una roho gani? Hivi tunashindwa kumchukua sisi tukamlea hapa? Yaani dadangu una roho mbaya, sura yako mbaya. Yaani wewe mwenyewe yani Mungu kakunyima kila kitu dadangu. Sisi kwenye familia yetu hakuna mtu mwenye roho mbaya kama ya kwako. Eti sitaki mtoto dada yako aje kukaa hapa. Roho mbaya hiyo.
Naona mama sema mabaya ishi yangu. Unazidi kupendeza mashallah.
Kama hivyo kakako ananipenda, nahudumiwa, napewa kila ninachotaka.
Ama kweli pesa haidanganyi. Maana sasa hivi unazidi kuwa mrembo, tofauti na mwanzo kakangu alivyokuoa.
Mambo huwa yanabadilika.
Ama kweli pesa haidanganyi ishi yangu.
Wifi, naomba tuache kidogo na mazungumzo na kaka yako. Nenda pale jikoni, nimepika mboga, weka kila kitu sawa.
Basi sawa ishi yangu, haina shida.
Haya sawa. Usisahau kuweka kila kitu sawa eh? Haya sawa. Haya. Mume wangu, habari za kutokako?
Sio nzuri sana mke wangu.
Kwa nini sio mazuri?
Hatujafanikiwa kupata mtoto.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Mimi naona mke wangu Hili jambo bora tuliache. Swala la kumchukua mtoto ambaye sio damu yetu, naona bora tuachane nalo mke wangu, lisije likatuletea matatizo bure. Sawa?
Kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo.
Kwani huyu vipi?
Wapi huko?
Kwa nakuja kwako.
Unakuja kwangu kufanya nini?
Mimi nimekumisi.
Sikia. Pale mimi nishatoka. Yule mshamba nilikukuta nao nimemkanyagia juzi, kaniletea wazee mtaani. Kwa pale mimi vitu vyote nishahamisha na nishahama ni kifupi. Kwa pale sio kambi tena. Sijui tumeelewana?
Sawa, lakini sasa umehamia wapi?
Nitakujulisha usijali.
Mbona simuelewi? Ananichanganya. Kule kanzu, huku kipensi na shati nyeupe.
Huyu jamaa unamtafuta, kwani kuna kitu kibaya labda ameweza kukufanyia?
Hapana ndugu yangu, sio kama labda namtafuta labda kuna kitu kibaya chochote ambacho amekifanya, ila dada yangu mimi ambaye sasa hivi ni marehemu alikuwa rafiki yake na yule, na ndio maana nikakuomba kama utanipatia maelekezo ya kuweza kufika kwake ingekuwa ni vizuri, sio kama na jambo baya lolote lile.
Ni kweli, pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ila huyu jamaa unayemtafuta hakai mbali na mtaa huu, anakaa hapo mtaa wa pili. Ukipita njia hii hapa, hii ya moja kwa moja, ukifika mbele pale kuna bomba, kuna kushoto.
Ndio.
Ukiuliza pale nadhani watakuelekeza
Ina maana ninapokatiza njia hii na katiza mkono wa kushoto kuna bomba ambayo nitakuwa nimelikuta, si ndio?
njia hii. Ndio,
Nikiuliza tu ndo mahali ambapo yeye anakaa.
ndio.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Toa ulicho nacho. Mgeu. Tulia. Tulia. Rudisha simu yake. Tea.
Saleku jamani. Jamani Saleku. Mpena mambo yenu nye. Ninapita.
Kwa usalama wako tunakuomba muweke huyu mtoto chini kabla akija kukuta kitu kibaya.
Kwa Tea.
Hivi wifi yangu, unadhani kwamba huyo mtu uliomuagiza kwenye jambo lako anaweza akalikamilisha kwa wakati?
Atakamilisha vizuri sana kwa sababu namjua. Kwanza ni dhaifu, hasa akiwa amelewa. Kwa hiyo hata ule mtu nilimtuma itakuwa kazi nyepesi sana kwa upande wake kumchukua mtoto.
Basi sawa, nitafurahi sana kuitwa shangazi. Maana hata unajua nyumba kidogo ikiwa na mtoto inakuwa inachangamka kuliko hivi tulivyopoa mimi na wewe muda wote.
Ni kweli wifi yangu, ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu hata mtu niliyemtuma ana uzoefu na hiyo kazi. Kwa hiyo muda si mwingi atafika na mtoto.
Oh, samahani wifi yangu. Hivi ni uliwezaje kutengeneza kile kifo feki?
Usijali wifi yangu, kadri siku zinavyozidi kwenda, ni stori ndefu kidogo, utafahamu kila kitu.
Sawa.
Kiguna njia. Safari ya wapi sasa?
Nilikuwa naenda dukani hapo kwa Mange kwenda kumchukulia mtoto maziwa. Mama maziwa yake alikuwa ameisha mara moja. Nikasema nikamchukulie mtoto naye alumbuke. So tunalumbuka sisi watu wazima tu.
Maziwa wapi? Kama unaenda kumchukulia maziwa, mwache huyu mtoto. Afu nenda kamchukulia maziwa.
Sasa kwa nini nisiende naye dukani? Sasa sikia shughuli hiyo mtoto anachosema. Sikia mambo.
Bwana, nijua vizuri bwana. Sisi tukavurugana. Nimekwambia mwache mtoto. Wewe nenda kamchukulie maziwa.
Mbona umekuwa mkali?
Unataka kwenda kilabuni saa hizi?
Mbona umekuwa mkali hivyo baba?
Nimekwambia mwache huyu mtoto, unanijua vizuri. Utakuja kuvurugana. Mwache mtoto, wewe nenda kamchukulie maziwa.
Basi baba, kubali aishe baba. Sikia mambo mtoto anaongea hataki, lakini wewe unalazimisha baba mdogo, sitaki mchukue mtoto. Wewe unang'ang'ania tu. Tumesikia mtoto anachokwambia sitaki. Kung'ang'ania ng'ang'ania. Wewe mwenyewe umesema malezi huyawezi wewe. Huwezi.
Chakolie huyo. Ah, wewe nenda kamchukulia hayo maziwa.
Sawa, baadaye basi.
Sawa, haina shida.
Sasa mimi nitachelewa. Kama nitachelewa basi utajaribu kumpeleka kwa shangazi yake daima pale.
Usitake tuvurugane sasa hivi. Sasa utachelewa vipi wakati umesema unaenda kuchukua maziwa? Wewe unataka akae na njaa wewe?
Samahani.
Wewe vipi hapo? Mbona kama mnanihamisha afu sielewelewi? Oh, subiri kwanza hapo. Mbona mnaleta usela wa kizamani sana huko?
Mtoto yuko wapi? Naongea na wewe, mtoto yuko wapi?
Bosi, naomba unipe nafasi ya kuongea kwanza.
Nilishakupeni nafasi. Mwenzio haonekani. Mtoto hamjamleta. Wewe pia umekuja bila mtoto. Mnataka kuniambia nini? Mnataka kunitapeli ama?
Na ndio maana nimekwambia naomba nafasi ya kuongea bosi.
Haya, nakupa nafasi ya mwisho, ongea na kusikiliza.
Oya, achana na huo mchezo ambao unaufanya. Si unaelewa? Taarifa zenu zipo hapa mtaani, mnachukua watoto mnaenda kuwatoa figo. Na sio masiala hichi ninachokwambia.
Hamna ndugu yangu. Sio kama mimi nachukua watoto labda naenda kuwatoa figo. Sema tu kuna mazingira ambayo yenyewe yanajitokeza inakuwa taharuki kama hiyo. Mimi nimeagizwa tu na mtu kumchukua mtoto. Lakini sio labda kwamba namchukua mtoto kwenda kutoa figo, hapana. Mimi mambo hayo sina kabisa ndugu yangu.
Nani alikuagiza? Na unamjua vizuri yule jamaa? Na unajua kapitia mambo mangapi kuhusu yule mtoto wake?
Mimi nitakuelekeza wala usijali. Kwa sababu ndo mazingira ya jinsi. Samahani kidogo. Halo. Sasa sikiliza, tukutane pale pale tunapokutanaga pale. Haya, poa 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 poa. Ndugu yangu, wewe andika namba tutawasiliana. Mimi ni mtu mzuri tu, wala haina shida wala nini. Wewe chukua kodi zangu humo, tutazungumza vizuri. Asante ndugu yangu. Tutaongea vizuri ndugu yangu.
Wamechukua nini na nini mwana?
Kaka wamenichukulia mdundo pale, bado mpya kabisa, hata mwezi hujafika hapo wenyewe mampenzi, yani katoka kupokea kikoba juzi tu. Wamesepa naye hela yake.
Sabufa?
Sabufa hii sabufa umteki mpya tu, hata mwezi hajafika yani.
Hao watoto wako vipi kwanza?
Yule mwingine simfahamu vizuri, ila kuna mmoja naweza nikakuelezea taswira yake. Kapo kafufupi hivi, kamekomaa komaa cheusi, afu kama kana virasta rasta hivi.
Yuko vipi yani?
Kwangu mimi.
Mfupi hivi. Ana vinywele fulani.
Kamekomaa hivi kwanza.
Baridi askari wangu limeisha. Wewe usisumbuke, nikabidhi mimi Zuna.
Kaka, kama naingia tunaingia tu.
Hamna kaka, wewe usikusumbue, weka pumzike. Kiliswani achie mimi nalimaliza kiutu uzima. Weka pumzike askari wangu. Weka tulia askari wangu.
Utawala bana. Hizo hapo.
Bado mambo hizi hapa.
Baridi.
Hivi nyie mnajionaje? Mnajikuta nyie malaika au?
Kwa nini shemeji?
Yaani maana yangu kubwa kuhusu yule mtoto ambaye mnamwacha anateseka kule kwa malezi ya baba tu, kipindi ambacho nyinyi mpo. Hivi mnajisikiaje?
Hiyo sio kosa letu, ni kosa la ndugu yetu.
Sasa mnavyosema lile ni kosa la ndugu yenu, vipi kuhusu ile damu yenu ambayo inateseka? Mnajionaje yani?
Wametauniwa kizamani wanangu nyinyi.
Upi?
Kwa mjui mlichokifanya au sio?
Tumefanyaje? Ingia kwenye mada basi.
Oya, mali mliochukua muirudishe.
Mali gani unazungumzia wewe?
Tena dogo janja songee chochote mshamba wewe. Unajifanya hujui ulichokifanya.
Mali gani blaza? Kama sabufa si tushauza.
Unasemaje mshamba wewe?
Tumeshauza kama sabufa. Mali gani sana unazungumzia?
Oya we, ongea na mbwa wako huyu.
Wewe acha kuzingua eh.
Ah, mnachukulia poa. Wa hivi mnachukuliaje nyinyi wanangu?
Nachukulia poa tu.
Mnachukulia poa? Sasa sikilizeni wanangu, nishakalili. Mimi na nyinyi tunacheza goma mbili, yani macho macho.
Uongo.
Oya, tunatafutana kwa hili.
Mwanangu fanya lolote hata saizi hapa.
Nifanye lolote hata sasa hivi, baridi wanangu limeisha.
Hata saizi.
Sifanye lolote sasa hivi, limeisha.
Azingue wewe, azingue.
We mtoto, tena ndo msongee nyinyi.
Wewe blaza wewe usitutishie wewe.
Nyinyi nishakalili wa shamba nyinyi.
Poa mwanangu.
Ngoja tuone.
Nishakalili.
Hatari unaposaka salari michezo yako ya hatari, wechipa ya hatari, mwanangu ya hatari, ndio maana usiku haulali tena nyatu nyatu bwana, napanga mkononi nyatu nyatu tena napanga mkononi kwanza wanangu memona
Wewe hapo wenyewe mwanangu kaka mwanangu mimi hapo wenyewe sitaki kuweka la nini, mali ndio hizo hapo unavyoziona mwanangu. Mtumiwa wako huyo hapa huyo.
Kwa heshima sana kaka, naamini yani sija kupingana askari wangu.
Hajawahi kupingwa familia yangu.
Naamini mwenyewe naaminia, ndio maana ile nika respect, ndio maana nikakueleza mazingira yangu yalivyokuwa. Ila mwanangu udogo
Sema nini mwanangu Shunta? Hapo wenyewe mwanangu mtoto achana naye mwanangu. Sababu mazingira umemwona mazingira yake. Hata huyu unampigia wapi? Si unaona kafika mpaka sasa hivi salama. Yaani sitaka kumletea ile, si unajua? Sema hapo wenyewe tula mwanangu hapo wenyewe.
dogo dogo, angalia mazingira yako, una kabisa nyota ya wizi. Yani wewe uone kama umpotea peke yako, wenzako wote wamekimbia. Leo hii umenasa sasa. Nikufanye nini? Upo imaya yangu saizi. Yaani hapo uniambii chochote, nikitaka na kufanya kitu chochote boy. Unachukua mali yangu wewe.
Baridi askari wangu hizi hapa.
Wa kaka, kwa heshima sana.
Oya. Baridi mwanangu, mimi acha nisongeshe naye huyo mtoto kwanza.
Naaminia.
Oya wewe.
Oh, asema mtunze vizuri huyo mtoto kaka, kama unamlea huyo atakuja kupotea.
Oya, huyu mimi nataka kumsomea kesi mbele za Kizulu, si unajua atamuonyesha maisha ya kiuno anaishi vipi?
kujiwai nauliza memona pale msa kujiwai we kachukua beli pale msa kujiwai we kachukua dundo kule.
Hey. Yaani muda wote nakusubiri wewe tu rafiki yangu, afu hautokei. Sawa, basi utanikuta hapa, niko hapa. Eh.
Mary. Mary.
We kaka vipi?
Chakuli. Chakuli. Mama ye.
Nani Mary? Umepotea njia eh? We kaka, mbona pamia pamia watu sio wajua kaka vipi?
Samahani dadangu. Nimekufananisha dadangu, samahani.
Au umefanisha na nani? Basi ondoka.
Chakuli. Mama ye. Mama.
Hebu ondoka basi, fanya haraka.
Mama.
We Doto. Doto! Mfungulia huyo mbwa, kuna kaka simuelewi hapa nje.
Wewe naomba tusikilizane. Kuanzia leo udogo sitaki kumuona kwenye kempu langu, ana mikosi.
Bora turudi kijijini, achukulie sana poa huyo mtoto ujue maisha ya kweli.
Kazi zake zote za mikosi huyu mdogo wetu.
Au unasemaje bwana Mtewa?
Huyu dogo dharau, alafu ujue nini, siku ya kwanza kabisa alivyorudisha ile begi, mimi nikajua begi lile lina mali. Umeona, namfuata dakika mwisho dogo, oh, sijui nini mwenyewe kanifuata. Dogo arudi tu blaza, hana samani tena hapa bwana.
Bosi, naomba hata angalau nafasi ya mwisho. Sitarudia tena.
Oh, namsikia mshamba huyu.
Huyo arudi kijijini huyo mboi.
Kwanza kazi yake ya kwanza dharau, ya pili dharau, hii nyingine ya tatu hii anakuja kutuuzia mbuzi kwenye gunia.
Bosi, naomba unisikilize wazo langu. Ni la maana sana kwenye maisha yangu.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinakuuliza ndugu yangu.
Hiyo kakangu, kwa nilivyomuona nilihisi ni mzimu. Nilihisi ni mzimu kabisa wa marehemu Mary mke wangu. Ah, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, amina. Ah,
Inshallah. Kwani wewe bidada ulikutana naye maeneo gani ndugu yangu?
kule mitaa juu kule, mitaa Kapolo kule, Kwenye majumba ya kifahari kule ndio nilipomuonea huyo bidada.
Napafahamu kule. Kuna bosi wangu wa matofali ya kuchoma ndo anakaa maeneo yale yale ambayo umeyazungumzia. Kwa hiyo mtoto yuko wapi?
Nimemwacha kwa anti yake daima. Baada ya tukio sikuwa sawa. Nikasema natakiwa niwe peke yangu.
Mke wangu unalia nini?
Hapana, wala silii mume wangu.
Mke wangu acha kulia. Ukilia utaongeza homa.
Hivi mume wangu, unajua na uchungu kiasi gani? Miezi mingi sasa ndani ya ndoa hatuna mtoto. Wewe huumii?
Hata mimi naumia. Sawa mke wangu. Ila nikutoe hofu tu. Kila kitu kitakaa sawa mke wangu. Sawa mke wangu. Hata hivyo pia nimebadilisha mpango.
Mpango upi mume wangu?
Seke seke kwenye kazi, oh yani seke seke paka nyumbani.
Halo?
Sasa mimi na shida.
Nakusikiliza bosi wangu, niambie tu nitakusaidia.
Mimi tangu nimeachana na Josephina nilioa mwanamke mwingine. Tunaenda mwezi wa 7 katika ndoa, ila samahani kwa kutokupa taarifa.
Sawa, haina shida bosi wangu. Wewe niambie tu shida gani hiyo nikusaidie.
Sawa, kwani muda huu uko wapi?
Hapa sasa hivi niko nyumbani, ila sio kule kwa zamani, kule nilihama, nimehamia huu mtaa huku chini huku.
Sawa, tunaweza tukaonana?
Bila shida, tunaweza tukaonana.
Njoo ofisini.
Sawa, haina shida, nakuja bosi wangu.
Hapana mdogo wangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Nilishafanya hivyo kwa watu wenye staili kama nyinyi, nikajikuta lumanda nimekaa wiki moja. Kwa hiyo mdogo wangu, mimi siwezi kukusaidia wewe.
Blaza, nisaidie hata buku, tutangia asubuhi sijakula.
Ah, unataka buku? Hivi unaijua buku vizuri mdogo wangu? Hebu niache tusije tukaribiana siku, sawa?
Anakubali mwanangu Chilafe. Umesikia hiyo? Aya sasa. Che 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 che.
Ndio mdogo wangu.
Sema mimi umezingua mwanangu. Yaani umezingua kinyama. Yaani umezingua. Kumbe umeenda kwa bosi mwanangu, umechukua hela ndefu, mimi unakuja kunipa hela ndogo. Alafu kazi tunaifanya unanikimbia kimbia mwanangu. Sasa ndo mambo gani unanikimbia?
Da. Sema nini ndugu yangu Sky? Sema pale nimezingua mwanangu. Sema poa. Mwenyewe najua niko na jembe, hatuwezi kufeli kwenye jambo hili.
Sema baridi. Tuachane na hayo. Bosi kuna mdili mwingine amenipa huo bonge la mdili.
Choko gani tena?
Usiwe na haraka sasa. Mchongo wenyewe upo hivi.
Sasa ni mambo gani haya? Wewe mimi nakwambiaga siku zote ukiwa unatoka nipigie simu nikwambie ufunguo uweke wapi. Toka kwa watoto wadogo bwana. Sasa namba zote nne hupatikani. Kajambazi.
Wasemaje? Mbona wa mazogo mtoto waniita tu? Eh? Wataka nini?
Naomba unisaidie bro.
Unasemaje? Unasemaje?
Mimi muda wako sina sehemu ya kukaa.
Sehemu ya kukaa. Ah, mimi huku mgeni, mimi kwetu Unguja. Haya, nakuuliza wewe sasa, weza ukalia dole? Maana mimi nakaa dole, wewe weza ukalia dole wewe? Eh? Mbona nishangaa unaweza kukalia dole? Sasa mimi na msaada gani tena juu yako? Kama huwezi kukalia dole mimi nitakusaidia nini? Kama unaweza kukalia dole twende tu tukakae dole. Twende. Au washindwa wewe kwenda kukalia dole? Bwana mimi na mambo mengi ya kufanya bwana. Una chengine au ndio hicho tu? Eh? Unanitolea macho au sabla kwa wewe? Mtoto wa Malindi. Unashindia kwetu? Taki vinywele vyake.
Halo. Sawa. Kama tulivyoongea nakuja huko ofisini sasa hivi tu. Sasa hivi tunakuja ofisini, hamna shida. Sawa. Haina shida.
Ulikuwa unaongea na nani mume wangu?
Nilikuwa naongea na mtu ofisini. Kuna dharura mke wangu. Itabidi niende ofisini.
Si ulisema uende ofisini leo?
Ni kweli mke wangu, ila maneno yangu sio sheria. Nikuombe tu nikaonane na mgeni. Sawa?
Sawa mume wangu.
Asante kwa kuniruhusu.
Sawa.
Sawa.
Uwe na safari njema.
Haina shida mke wangu, na wewe pia.
Sawa.
Sawa.
We Chipa, kwa hiyo unajikuta mjanja eh? Umeama alafu unatuektia kuvaa mikanzu mradi tusikujue.
Una maana gani wewe?
Na maanisha twende tukazungumzie ndani.
Eh? Ndani? Karibu.
Huyu kweli ni Chipalepa. Angekuwa sio yeye, angekataa.
Kwani ulienda hadi kule sokoni anapofanyaga kazi?
Dadangu, nimemtafuta kote na sikubahatika kumpata. Yo.
Je, ulijaribu hata kumtafuta kwenye simu?
Nimemtafuta kwenye simu hapatikani, na kinachoniuma zaidi mtoto kashajinyea na nguo ziko ndani. Na sijui funguo naipataje dadangu.
Basi umsubiri kakaangu mpaka ataporudi.
Sasa upuuzi huo. Acha nimsubiri dada, haina shida. Nyamaza mwanangu, Chakoli. Yo yo yo. Nini sasa Chakoli mwanangu? Nitakubadilisha nguo. Yo yo yo. Ona mambo haya dada. Haya mauzauza nakwambia. Mtoto kajinyea, sijui pampers nazipatia wapi?
Shemeji, karibu.
Asante. Kwani wewe bidada ulikutana naye maeneo gani ndugu yangu?
Kule mitaa juu kule, mitaa Kapolo kule, kwenye majumba ya kifahari kule ndio nilipomwonea huyo bidada.
Seke seke kwenye kazi, oh yani seke seke paka nyumbani,
Halo bosi.
Uko wapi?
Niko hapa nyumbani.
Oh, samahani kwa usumbufu. Njoo ofisini mara moja.
Ah, sawa, haina shida bosi. Nakuja. Maana nilifika hapa nyumbani kwako.
Okay.
Ah, sawa. Shemeji, nilimfuata bosi aliniambia yupo hapa, lakini ameniambia nimfuate ofisini. Kwa natoka mara moja.
Kivuli cha mapenzi yoyo,
Pole sana dadangu. Kwa hiyo unataka kuniambia huyo bwana mkubwa au huyo bibi unampigia hapokei simu yako kabisa?
Kakangu apokee simu zangu kabisa. Yaani sijui labda ungejaribu kupiga kwako.
Hilo ndio jambo loliache hilo. Hebu nipe hiyo namba bwana. Iandike huko. Sasa anapigiwa na mtoto wa kike hapokei simu. Angejua kwamba huu mji na watoto weupe ndio mji mwake mwake, watu wananunua rangi hizi. Dada, hebu hakikisha tena ndio wenyewe hii.
Ndio yenyewe hiyo hiyo kakaangu.
Okay.
Hiyo hiyo. Mwisho 20.
Haya maajabula. Haya mauzula wenyewe watoto wa mjini wakwambia mauzula haya. Sasa dada nikwambie tu, huyu kakuingiza mjini. Hapa cha msingi dadangu, fanya mpango urudi kwenu.
Kakangu, changamoto sio kurudi nyumbani. Tatizo sina nauli. Nauli nilokuja nayo kutoka nayo nyumbani ndio hiyo hiyo niliyokuwa nayo. Na yeye amenidanganya kama huku mjini kuna kazi. Sasa tokea nifike, kila nikimpigia simu zangu hapokei.
Kwani kutoka hapa mpaka kufika kwenu how much shillings about? Yani ni kiasi gani?
Shilingi 40,000.
Uruba 40 hamsa thalatha amanya samanya. Sawa. Mimi nikwambie tu dadangu, kwa mimi hapa geto kwangu au nyumbani kwangu pale nina akiba shilingi 10,000. Wenyewe wakwambia mtese shuka la Masai nalo nyumbani. Cha msingi na mimi ninavyoishi na majirani siwezi kukosa 30. 30. 30. Twende nyumbani.
Tashukuru sana kakaangu. Asante sana.
Usinishukuru hivyo, usinipigie magoti, mimi sio Mungu. Mungu unataka kupiga magoti kwamba kwa makubwa anayotufanyia. Twende nyumbani. You should go out here. Thank you.
Mbona simu zangu okoti, muda mwingine nakupigia upatikani vipi wewe? Oa, sinaongea na wewe au dharau?
Wakati unanipigia nilikuwa mbali na simu, afu simu yangu imeisha chaji. Ndio nilikuwa naenda kuipeleka chaji.
Au sio? Poa, sikia sasa. Tuingie geto hivi.
Jamani, hujaridhika tu.
Siliziki? Siliziki na nini? Wewe tuna siku ya tatu tujaonana mimi na wewe. Wa mimi hapa mimi sielewi sasa hivi mwenyewe yani. Kichupa kimejaa alafu namna gani nataka na Yesu unajua. Tuingie mtaani kwanza.
kivuli cha mapenzi yoyo,
Nimekuita hapa kwa ajili ya swala hili moja. Nina mashamba yako Mlimba, nahitaji ulichonisaidia mwaka jana ni kwamba nahitaji nipate matofali ili nijenge godauni kule kwa ajili ya kuhifadhi mpunga. Sasa nikaona hamna mtu zaidi yako wewe kijana, ndio maana nimekuita ofisini kwangu. Kwa hiyo naomba unisaidie, naomba piga gharama zako nipate matofali, ikiwezekana wewe pia ukasimamie Sababu nimefanya kazi na wewe vizuri na ni mwadilifu sana. Kwa hiyo nakuomba kijana kukuita ofisini kwangu, ikiwezekana hata kesho hiyo kazi natakiwa tuifanye. Sawa?
Sawa, haina shida. Mimi nitaenda kukaa chini ili niangalie kwenye zile tofali zangu kama zitakuwa zinatosha au vipi. Lakini hata kama zitakuwa hazitoshi, najua pale jirani yangu Kompo pia ana tofali nyingi pia. Tutafanya hivyo ili tukamilishe huo ujenzi wako.
Sawa kijana, usio na wasiwasi kuhusu swala la pesa, sio tatizo. Ninachotaka kazi tu ifanyike. Sawa? Piga hesabu zako, niletee hesabu na kukabidhi pesa akafanye kazi. Sawa?
Basi mimi nitaenda kukaa ili nipige mahesabu kwanza nijue, alafu nitakuelekeza.
Okay, sawa, haina shida.
Kwa hiyo hadi Chiparepa anajua kuwa mpo mapacha.
Anajua na anafahamu, labda ulikuwa mgeni wewe tu ndio tujui. Lakini ndugu yangu yule mimi naye hatuelewani na hatuna mawasiliano mazuri mimi naye. Yaani familia yetu tumegawanyika. Ipo kati kwa kati, wengine huku wengine huku. Ndio maana unaona ananiumiza sana yeye.
Sasa kwa nini hamuelewani? Na kwa nini mmegawanyika hivyo?
Baba yetu ndo amesababisha matatizo yote.
Baba yenu mzazi?
Ni mzazi alotuzaa hasa. Ila kwa stori zaidi mimi naona ungemtafuta Kulwa, maana yeye ndo anajua kila kitu. Na ndio yuko karibu sana na familia na matatizo yote yanatokea yeye anafahamu haya.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Okay, sawa. Ya, kama nilivyokuambia, hakikisha mtoto anapatikana. Ya, vinginevyo haiwezekani. Hakikisha mtoto anapatikana. Hiyo ndo furaha ya mke wangu. Fanya iwezekanavyo, vyovyote tu. Na pia hata hivyo, akipatikana mtoto pia na motisha ya kutosha kuhusu nyinyi wote mliofanya hiyo kazi. Sawa? Hakuna shida kuhusu pesa. Hiyo sasa hivi niko serious. Ya, ndo hivyo. Hakikisha mtoto anapatikana ili pia hata mke wangu pia afurahi. Ndo furaha yangu mke wangu. Akipatikana mtoto mke wangu atafurahi.
Jisikie uko huru. Hapa ndo ninapokaa. Wazungu nakwambia feel at home. Waingereza nakwambia feel at home. Wamarekani nakwambia feel at home boy. Sawa, karibia. Hapa ndo homeboy na huwezi amini, karibu sana.
Asante sana kakaangu.
Yes, huwezi amini hii sehemu nilipanga chumba na sebule nikarudisha. Vyombo viliwa na panya vyote.
Hey.
Mdogo wangu alipika mchuzi wa kuku akamwagia vyombo vyote vikaliwa na panya mwanzo mwisho.
Hey.
Yes, lakini huwezi amini kitu ambacho nimekuficha, lakini lazima nikwambie ukweli, mimi ndio ninaolipa kodi.
Ah.
Nalipa kodi, ila ninaolipa kodi sasa ninamlipia kodi hajiheshimu kabisa mdogo wangu mwehu. Ndio mdogo wangu huyo.
Yeah.
Anaitwa nani? Dada Maria au Dada Mariamu. Ndio nikamwambia kwamba tunakaa wote, kwamba hana shida, kuna sehemu anafanya kazi zake za kufyatua matofali, ndio huyu.
Ah.
Njoo tuongee ndugu yangu. Tunakuja, nipe dakika 2 3 4 4 minutes 5 1 na I'm coming. Njoo bwana tuongee kidogo. Sasa umesikia? Mimi hapa bwana.
Pole sana dogo Janja. Hii ndo dunia mdogo wangu yani.
Yaani hapa nadhani wewe mwenyewe umejidhihirishia kwamba binadamu wengine hawana wema kabisa. Sasa dogo janja amekutoa kijijini, amekuja huko amekutelekeza. Wewe unafikiri utaishi vipi kwenye hili jiji na wewe mgeni? Ila sikia mdogo wangu, mimi nitakusaidia. Ila kwa sharti hili, acha wizi. Yaani masuala ya wizi achana nayo kabisa. Kwa sababu mimi sehemu nitakayo kwenda kukupeleka mzamana mimi. Kwa hiyo masuala ya udokozi achana nayo. Sijui tunaelewana dogo janja.
Sawa brother, nakuelewa. Kwa sababu na shida nitaacha wizi.
Kwa hiyo wewe usingepata matatizo usingeacha wizi. Hayo matatizo asingekukuta kwa wizi ungeendelea. Wewe unaona wizi jambo zuri dogo janja? Achana na wizi mdogo wangu. Utakuja kufa umri sio wako. Sawa? Ila fresh, mimi nakusaidia kiroho safi. Tuingie hivi mdogo wangu.
Kwa hiyo kesho naondoka na basi asubuhi.
Yani yule pale anaondoka na basi asubuhi ambayo linaondoka saa 12. Alafu kingine nikwambie ndugu yangu Kakaduri, tumsaidie yule dada. Tumsaidie kwa sababu mji na ujua ulivyokuwa na vijana wa ovyo, atabakwa na rangi aliyokuwa nayo ile. Umenielewa ndugu yangu, tumsaidie bwana. Tumsaidie bwana.
Sawa, haina shida. Mimi nitaondoka nitaenda kulala kwa mwanangu fulani hivi kwa Shungu kule anaitwa Lule.
Ah, kwa Lule. Lule hana baya.
Kwa hiyo mtoto yuko wapi?
Yule nilimwacha kwa shangazi yake daima pale. Si unajua Lule hana baya.
Kwa hiyo mmesha kula au?
Ah, miwezi amini yani. Nimekula miogo miwili mtoto sijajua kala nini. Kwa hiyo hebu zingatia bwana mtoto akale maana yani kuna muda yani mpaka namuonea huruma mtoto yani.
Basi sawa, haina shida. Mtaenda kuchukua chakula pale Zanzibar pale mgawani.
Ah, pale Zanzibar. Mungu akubariki sana. Yaani mimi namuombaga Mungu nianze kutangulia mimi. Yaani kwa kifupi nianze kufa mimi ili wewe umlee chakuli wangu. Wewe ni wewe una moyo wa ajabu, una moyo wa ajabu kweli kweli. Wazungu wanakuambia golden heart, you have this one.
Hiyo kauli nakukataza kila siku hiyo.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Acha mimi niende.
Sawa, haina taabu ndugu yangu.
Tutaonana kesho asubuhi.
Sawa.
Vipi mjomba?
Ah, fresh vipi ndugu yangu?
Kama gano ndo ilikuwa miguu ya kutoka uongo.
Hapa ndo nilikuwa nachomoka hapa ndugu yangu.
Da kweli nakubali kaka.
Unajua tena.
Ah, sema nini?
Ndio.
Mguu wako bwana, niko na mzigo bwana. Si umeona mwenye mazingira blaza ninavyokuambia.
Ndio, ndio.
Eh, ndugu yangu yani da dogo janja mkutana naye mtakate hapo rafiki yangu, si unajua.
Ndio.
Anililia kishenzi shida, ni blaza nimefukuzwa, sina sehemu ya kukaa, ndugu zangu sijui kwa washikaji zangu wamenitoa kijijini wamenileta huku, sijui wameniambia hata nigia michongo. Mwisho wa siku wamenikataa, wameniambia nirudi kijijini, afu mimi sielewi hapa bro, hata sijui nalala wapi. Nikaona da. Huyu mwanangu moja kwa moja ngoja nimpeleke kwa mjomba Mpogo pale.
Ndio.
Anaweza akafanya kwenye moja na mbili udogo janja, hata akazima mtaani kwako hapa mjomba.
Ah, huyu mimi siwezi kukaa naye ndugu yangu. Nisikilize Chipa. Huyu mbona ameshamalizana naye? Alafu sikia bwana Chipa, sawa?
Udogo unamjua?
Umemwona udogo? Mimi siwezi kukaa naye kwa jinsi tu alivyo, wewe mwenyewe muangalie tu muonekano wake. Sura yangu yenyewe unaiona hii. Sura yangu tu peke yake inatisha.
Naiona mjomba. Naiona.
Kama sura yangu inatisha, je, nije nimchukue na huyu tena nije nimlete hapa? Hii nyumba si itatisha hii kaka?
Du. Sema nini sasa?
Ndio.
Udogo sio licha ya sura, lakini mbona habari za hapa michongo ya wizi hana kabisa udogo mtupoa yani.
Yaani nisikilize Chipa, tatizo sio wizi, tatizo lake huyu ni muonekano wake, hata sura yake mwenyewe si unaiona hiyo.
Ndio.
Wanatu wanaweza kujua mimi nafuga panya road hapa. Kwa hiyo mimi siwezi. Wewe angalia jinsi gani ya kumsaidia huyu. Hata kukaa naye si ukae naye tu huyu.
Sababu sasa unajua pale mimi ninapokara kana mshikaji geto kwa watu, mimi nimestiliwa ndugu yangu.
Mnajibana tu hivyo hivyo. Ila mimi hapa mimi siwezi. Hapa mwenyewe unaona majanga kibao.
Kwa dogo janja umesikia magarama?
Nasikia.
Ah. Baridi basi mjomba kama ndo hivyo mwanangu.
Hapo. Fresh tu wewe ishi naye tu hivyo.
Baridi mimi nitaenda kumalizana naye mbele nitajua tunafanyeje hapo.
Haina shida ndugu yangu.
Kwa heshima.
Poa.
Wa. Sasa hivi nimeleta mtu wa kazi. Huyo mtu balaa. Yaani huyo anapenya popote pale.
Anaitwa Wagoba. Hii mashine ni ya kazi. Yaani inapiga kazi vibaya. Kuna sehemu anapokosa huyu kupenya. Yaani huyu popote pale anapenya. Chombo hiki hapa. Anaitwa Wagoba.
Bosi, na swali kwenye hili
Uliza.
kuhusu kulala, lala wapi huyo mtu?
Kama kawaida yetu. Anapolala ni pale pale kwa dogo Shedia.
Ah, haiwezekani bosi.
Oya. Nimeshasema.
Ah, oya, shunta.
Oa.
Respect mwanangu. Mimi kwanza siamini kama utampokea udogo janja mwanangu, kwa sababu mazingira aloleta miayusho si unajua bwana.
Utawala mwanangu. Mimi ni askari wangu. Mbona ndo vile vile tu kichaa wangu, we familia, si unajua? Kwa usiwaze yani haya ambayo matatizo afu ile yanapitaga tu.
Kabisa. Kabisa mwanangu, mimi leo tujai kupingana hata siku moja yani familia yangu.
Mbona ile yameshaisha kichaa wangu.
Da kweli wadogo janja. Hapo umefika kwa bro. Kuwa na ama.
Tawala.
Yaani wewe ana noma hata kidogo, mtu poa kishenzi tofauti unavyomfikiria wewe yani. Ushanipata? Kikubwa cha kuzingatia dogo janja miayusho achana nayo. Hapa nimekugea zamana ujue kwangu. Sawa? Oya, kwa mwanangu niambia bibi mama mtu kaondoka askari wangu. Lini anageuka mwana?
Mamtu ule mzee wa harakati nyingi, si unajua?
Ndio.
Kwa hiyo akikaa sana hapa on time moja harakati zake nazo zinaenda ile na dolola.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima achanganyike changanyike, si unafahamu? Ila nahisi sio muda sana. Ana siku nyingi anarudi.
Basi baridi hapo wenyewe mama mtu atakapogeuka kama vipi utaniche? Ili ijue dogo janja na muhifadhi wapi, si unajua?
Amini utawala.
Basi limeisha mwanangu.
Tawala kaka.
Sasa wadogo ndo kama nilivyokuelekeza, si unajua bwana, respect zingatii.
Yeah.
Sio tena milio simu nini leo dogo janja miayusha na kwa noma. Au sio? Baridi hizi hapo. Sasa mimi nawabwaga hapo wenyewe.
Oh, utawala bosi. Baridi hapo.
Kivuli cha mapenzi yoyo. Kivuli cha mapenzi yoyo.
Chakoli. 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 Where are you, Chakoli? We dada. Kaniibia mtoto. Mama, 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 mama. Mama, nimeibiwa.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Mlikuwa mnataka pikipiki, si ndio?
Ndio.
Pikipiki aina gani?
Kama tu hii ya kwako.
Kama hii.
Ndio.
Hii mnaweza mkanua?
Hata hii tunafaa tu.
Sasa sikiliza, hii nataka milioni 4.
Milioni 4. Ile derari milioni 4.
Ng'wan.
Eh. Pai ngo.
Ming'amaa duo akeyie ore piirikoo nekiya amu sidai taa Epae taa pekipuo aitoki enkiok.
Metaa kiya. Yani hiyo anafaa.
Inafaa.
Ndio.
Sasa kabla tujafanya biashara inabidi nipate advance. Kwa hiyo naweza nikawagea namba yangu ili mniwekee advance kwanza.
Haina shida. Shika mke sasa hapo.
Huku na mimi naangalia hapa kama muamala umeingia.
Tayari angalia.
Huu hapa.
Ndio imefika.
Kuna kitu kimoja hakijakamilika bado. Kadi za hii pikipiki. Ila anapoishi sio mbali sana, ni mtaa wa nyuma tu hapo. Nifike mara moja niwachukulie zile kadi tuje kumaliza biashara. Ili msiwe na wasiwasi, nishikieni mzigo wangu. Humo kuna pesa bwana, naelekea benki humo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wote ule. Mimi dakika 2 tu narudi hapa rafiki. Si ndio bwana?
Haina shida. Ile bwerari beshukunyei ameri pesa yenu.
Ee Mekibol iyiok entoki.
Kibol siyo nekeya. Mera shida.
Mke wangu, leo na surprise yako nzuri. Naamini utaipenda.
Surprise gani mume wangu?
Utaiona. Naamini utaipenda. Sawa?
Sawa mume wangu, naisubiri hapa nione.
Haina shida. Sky! Sky! Mtoto yuko wapi Sky?
Bosi, nimekuja naomba nafasi kwanza kuongea na wewe.
Tuongea nini Sky? Umekuja bila mtoto. Nahitaji nimuone mtoto.
Na ndio maana bosi, naomba unikaribishe kwanza nikae chini. Naomba tuzungumze.
Tutazungumza nini Sky wakati umekuja una mtoto?
Naelewa bosi. Na ndio maana nimekwambia naomba nafasi ya kuongea kwanza.
Aya, njoo tuzungumze.
Kujiwai, nauliza memona pale msa kujiwai, weka chukua beli pale msa kujiwai, weka chukua dundo kule msa kujiwai, weka nwa beli pale msa kujiwai, weka iba bata kule msa kujiwai. Michezo yako ya hatari, wedogo ya hatari, mwanangu ya hatari, ndo maana usiku haulali. Michezo yako ya hatari, mwanangu ya hatari, bali ya hatari, unaposaka saladi tena nyatu nyatu bwana, napanga mkononi nyatu nyatu tena, napanga mkononi bwana, nyatu nyatu tena, napanga mkononi nyatu nyatu tena, napanga mkononi mama, mwanangu memona za kujiwai, nauliza memona pale msa kujiwai tena, mwanangu memona za kujiwai, nauliza memona gojo msa kujiwai, weka chukua tena pale msa kujiwai, weka nwa beli kule msa kujiwai. Nakubali sana.
Nakusikiliza.
Chiparepa, naomba unisamehe kwa nitakachokwambia.
Sawa, nakusikiliza, ingia kwenye pointi.
Kiukweli najiona mkosefu sana. Yaani najiona mkosefu sana. Yaani nafsi yangu inanisuta kiukweli. Naomba unisamehe.
Hivi unajuaga mimi simpendagi kishenzi, yani mtu ambaye anapindisha pindisha, ni mada anazizungusha. Yaani tunaenda pale ataka tupite huku. Nyoka ingia straight, ingia kwenye pointi. Shida nini? Mbona unatangata vidole vipi?
Chipa, mimi nimetembea na pacha yako. Naomba unisamehe Chiparepa. Mimi sitorudia tena. Nilikuwa sijui.
Unasemaje?
Samehe. Sitorudia tena.
Tina, eti nasikia mtoto wa marehemu dada yako alipotea kapatikanika kweli?
Mi sina uhakika kama amepatikana.
Hivi mnaonaje yule mtoto mchukue mlee nyie? Yaani yupo kwenye mazingira magumu, babake mwenyewe anashindwa hadi kumlea yule mtoto.
Sisi kwenye familia yetu Hatupatani. Mimi na matatizo yangu, dada yangu na matatizo yake, kaka zangu mapacha ndo kabisa hatupatani. Nani atamlea mtoto?
Lakini naombea.
Umbea gani?
Hivi una habari dada yako Mary yuko hai?
Yupo hai?
Kwa habari ndio hiyo. Mimi naondoka. Hivi mnaonaje yule mtoto mchukue mlee nyie? Yaani yupo kwenye mazingira magumu, babake mwenyewe anashindwa hadi kumlea yule mtoto. Hivi una habari dada yako Mary yuko hai?
Hey, mmempata?
Eh bwana, tunashukuru Mungu tumempata.
Mmempata wapi?
Tumempata kule godauni kwa chini, kama unaelekea kwa kina Gift kule.
Hey, poleni sana.
Tunashukuru Mungu bwana tumempata.
Lakini mtoto yuko salama.
Ah, mtoto yuko salama kabisa. Ila hata hivyo huyu jamaa mwenyewe aliyemkamata huyu mtoto, aliyemchukua, amekamatwa na polisi. Yupo kituoni kwa sasa.
Tunashukuru. Poleni sana jamani.
Asante. Acha si tufike kwanza hapa nyumbani, maana si unajua uchovu, tumehangaika sana.
Poleni jamani. Nashukuru kwa kumpata mtoto.
Ah, sawa. Ngoja kwanza tufike nyumbani kupumzika.
Vipi blaza, mpaka umekaa kinyonge?
Utawala vipi, mtokea pande gani?
Toka zangu hapa jobu hapa.
Vipi, unajua kilichoendelea hapa sasa?
Sielewi chochote.
Ndugu wangu nimetoka kuibia godoro sasa hizi, usiniambie kama uelewi.
Umeiba godoro?
Unashtuka nini? Wewe hujui hapo.
Sielewi mada yako unanielekeza.
Tunaishi mimi na wewe tu, sitaki kushtuka hapa kujifanya kama uelewi. Mimi nahisi wewe ndio umenichukulia godoro boy.
Blaza, mimi sijachukua godoro.
Oya,
Sema nini? Kuna watoto hapa nataka kuwakimbiza hapa jobu hapa. Basi tutakuwa hao hao tutakuwa wameingia hapa.
oya boy, sitaki uniletee habari zako za kiwake wewe.
Mimi nakuelekeza hivi blaza.
Mimi naamini kwamba wewe ndo tunaishi wote humu ndani. Umetoka kumkimbiza nani?
Kwa madogo janja hapa mtaani tu hapa. Pia madogo anajua eh.
Unawajua uhakika dogo, sio tunacholeshana.
Wewe tupite. Na waelewa kwa vipi tupite?
Baridi tu.
Hai, iro metii ronyo.
Enkerai mekionyito.
Kai kinko?
King'aru.
Erari yiok iltung'anak.
King'aru pee kiar oltung'ani.
Hai, hai, hai. Metii ronyo eno pii. Sie. Iro kairari kinko? Kai kinko kile duo lemekurikinoi.
Mainepu mainepu taata.
Sie. Sie. Ah, maape.
Hivi jamii itawachukuliaje na wanandugu kwa ujumla? Mmekosea sana, tena mmekosea.
Hebu nisikilize kwa makini. Kuna vitu vya kutoa lawama. Mimi yule binti sikumlazimisha, kanifuata mwenyewe nyuma nyuma, kaja mpaka geto, nifanyeje mimi? Mtoto kautaka, mimi nifanyeje jamani? Na nilijua tu haya mambo atakuja kuleta lawama na ubaya. Lakini ubaya mimi niliupokea kwa mikono miwili kwa sababu ile binti alinifuata mwenyewe, kanifuata nyuma nyuma. Kaja mpaka geto, ananiita mimi chipa, ananiambia mimi sio chipa, anang'ang'ania. Tuingie ndani tuongee, nifanyeje?
Sasa ndugu yako akija kujua itakuwaje? Na unamjua ndugu yako mdhaifu wa wanawake, itakuwaje yani?
Nisikilize. Kama ubaya ushakuwa ubwela, ubaya ubwela. Yule bwana ajue asijue atajua mwenyewe. Kwanza cha kwanza mimi siwani naye. Hatuna mawasiliano mazuri, ajifanya yeye msiramavi, atajua mwenyewe. Mimi demu yake kaingia kwenye 18 zangu.
Sijapenda na sijapenda kwa kitendo mlichokifanya. Mnatia aibu ukoo. Sijapenda na sijapenda.
Mimi sina shida na ukoo wenu. Kwanza mshanikataa, mmenitenga, niko peke yangu. Mimi najua niko mwenyewe tu. Ndio maana najiita mimi mtu wa dole. Huku kwenye nimekuja bahati mbaya tu. Bora ningebaki kule kule kwa mama. Huku kwenu vurugu mechi, siwaelewi. Ah, bora niende zangu Unguja tu bwana.
Mwanangu mjeuri huyo, mjeuri huyo, mjeuri huyo. Maskani anatubishia mjeuri huyo. Ujomani mjeuri huyo, mjeuri huyo.
Oya vipi wauni? Utawala? Oya masela, sio kweli, maisha ya kweli mnaniletea dharau, mmenichukulia godoro langu.
Godoro?
Oya msifanye kama uelewi godoro godoro uelewi kiongozi.
Godoro gani sasa? Godoro gani sasa?
Oya mboi, nani alichukua godoro?
Ndio hao hapa godoro.
Nani kachukua godoro?
Gani?
Cheni dharau nyie masela.
Acha hizo.
Ah, sio hivyo.
Shida nini?
Oya, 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 oya.
Udogo mwenyewe unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Unasemaje? Nini? Unasemaje?
Hii hela nilokugea Hakikisha chakula pale unakiandaa na mtoto hakikisha anakula. Na nenda kamchukulia maziwa.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitaandaa hicho chakula, nitampatia mtoto atakula. Ndio hivyo.
Umesikia dada Ima? Na mimi bwana, si unajua mimi mpenzi wa matandu. Mimi napenda tena matandu kweli kweli dadangu. Cha msingi matandu yaeke kwenye bakuli, mimi nitakuja kula dadangu. Nyinyi nitawachia wali. Si unajua mchele mpya huo.
Na ujua
Ndio maana mimi nakukubali na kuitaga dada Daima.
kwa heshima.
Shima, una baya. Hata nikilewa nakutajaga tu dadangu una baya.
Basi sawa, ngoja nikaandaa hivyo vitu hivyo.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Basi sawa, ngoja niende.
Ah dada, basi limeisha dada hilo.
Ah, basi poa, ngoja nikaandaa hivyo.
Ehe, ndugu yangu. Ulikuwa unaelekea wapi?
Hapa mimi kiukweli nilikuwa naenda kwa mama mmoja hivi anaitwa Mama Rajabu. Ndio nilikuwa naenda hapo. Kuna jambo naenda kulifuatilia la masuala maua. Kwa hiyo yani sasa nishaongea bei bado kuyaona tu. Bwana.
Kama kawaida. Hebu sogea kwanza, shusha hapo. Ili vipi?
Biashara hii.
Unauza?
20,000 tu.
20,000?
20,000? Yaani 20,000 kabisa, 20,000.
20,000 hii unaijua wewe.
Bwana, umesikia ndugu yangu bwana yeo? Tuchukue ile godoro. Ili godoro litatusaidia kwa sababu lile lingine lile lishaoza kabisa, mtoto kalikojolea wewe, mtoto kalikojolea mpaka kero. Tuchukue hili.
Bwana, beba ili tuondoke. Tuende nao nyumbani kwanza bwana.
Subiri wewe bwana, halina kunguni?
Halina kunguni hili.
Una uhakika?
Amini.
Halina kunguni baba?
Halina kunguni hilo.
Kweli?
Ah, kweli kabisa.
Wewe unaitwa nani wewe?
Mimi kimsingi mimi.
Kimsigi. Ay bwana, majina wale majina ndege wanakuwa na shida sana.
Wana shida sana hawa jamaa.
Leo mimi naenda kulala sehemu nzuri leo.
We Daima, naomba nikuulize,
Nakusikiliza.
mtoto ameshampata?
Bado hatujampata, kwani vipi?
Hamna, nilikuwa nakuulizia tu.
Hatujampata na tunaendelea kumtafuta.
Basi poleni na ongeleni na malezi yenu.
Asante.
Kachipalepa.
Dameli.
Kachipalepa.
Dameli.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Sister Mary. Hivi ilikuwaje ukatengeneza kifo bandia? Na kwa nini?
Kaka, kwanza samahani. Pili, sikufanya hivyo kwa kudhamiria. Ni changamoto tu ambazo zilikuwa zimetokea. Na kingine tamaa zangu mimi zimeniponza kaka. Yaani mpaka sasa hivi najiona mwenye tamaa. Pili, nawaza hata ndugu zangu sio watanifikiriaje.
Hivi ukumuonea huruma hata mtoto wako? Unajua naishi kwenye hali gani sasa hivi?
Kaka samahani, tafadhali nilikuwa naomba, lakini kama unaweza kwenda kuvutia pale nje, hapa ndani sisi hairuhusiwi kabisa mtu yote kuvuta sigara. Naomba kaka.
Sasa hizi
Safi, vipi?
safi.
Wa vipi mwanangu, bwana somea njiani vipi?
Bwana zamani bwana, nilikuwa nauliza bata unauza au?
Nauza. Ah, tuongee biashara, una shilingi ngapi?
Mimi kakaangu nilikuwa na 20,000.
Unasemaje?
Nilikuwa na 20,000.
We mshamba nini? Nataka nunue kuku huko.
Babu tulia babu, babu kalia babu, babu tulia babu, babu kalia babu, babu.
Safari ya wapi hiyo ndugu yangu?
Nilikuwa naenda kumchukua Chakolia hapa kwa shangazi yake Daima, maana nimejikuta tu niko idle alone, leave me alone peke yangu, nikaona nikamchukue mtoto hapa kidogo, maana nyumba imepooza hii.
Basi sawa, haina shida. Ila unakwenda kumchukua huyu mtoto hakikisha anakula kabisa huko huko. Maana mambo ya kulishana lishana hapa mtihani, mwenyewe unaelewa.
Umeogopa kutoboka wewe?
Mwenyewe unajua.
Sawa. Sasa hapo kama utakuwa na 300 au 500 nikamchukulia mtoto pempasi, maana mtoto yule anabwanda mpaka anakera, maskini ya Mungu.
Sasa wewe 300 ya kazi gani?
Mimi najishangaa tu, si ya kazi gani? Sasa funguo hii hapa hii. Sawa, haina tabu. Maana mtoto bwana kwa kukojoa kojoa anakojoa mpaka anakera yule mtoto bwana.
Hilo sio shida, pempasi tutazinunua hapa.
Sawa.
Sasa angalia huko, usije kaenda kulewa huko.
Sinywi.
Mke wangu, kuna mtu nimepishana naye hapo getini. Ni nani yule?
Ah, umepisha naye saizi eh?
Ndio.
Ah, sasa yule pale mume wangu, yule pale kakaangu
Nimemwona kabeba bata.
Bata.
Ndio.
Kakaangu wizi hajaacha.
Labda nilijua umempa mke wangu.
Jamani. Mpaka nimechoka.
Hivi mke wangu, umeamua kuwa huru sasa hivi.
Amna mume wangu, kwa nini?
Kwa hiyo umeamua hata ndugu zako pia wajue kwa wewe hujafa bado uko hai.
Amna mume wangu.
Sasa dada yangu kama amelala mwache alale. Wenyewe wanakuambia sleep is a sickness. Yaani usingizi ni bora kuliko afya. Umeelewa vizuri? Cha msingi wacha alale. Alafu mimi wacha nirudi nyumbani kwa sababu kichwa kinauma kweli kweli. Sina waza nini. Lakini mimi najua kwa sababu mtu mzima akiumwa kichwa najua ni msongo wa mawazo. Oh, let me go.
Kaka, samahani kakaangu. Basi kichakula kibebelee huko. Tu huko.
Unasemaje?
Chakula kikibebelee huko, akiamka mimi nitamleta tu.
We Daima, una akili timamu? Are you hungry in your brain? Una akili timamu kweli wewe? Yaani mimi na utu uzima wangu na midevu yangu mimi nipite na poti la wali nginja nginja kaa nimebeba ujauzito. Mwanaume abebi poti. Daima, how do you bury? Wewe una akili gani wewe Daima? Yaani mimi udume wangu na ukaka wangu unibebeshe poti. How do you brain? Hebu acha unanikosea adabu bwana. Mimi sibebi poti. Poti utakuja nalo jioni ukimleta mtoto. Dada yangu. Hey, kwa uvivu huo utaweza kuishi ukweni? Dada yangu, ukweni kuna tabu. Ukweni dada yangu mawifi wanatuma kama mabaniani, kama Wahindi au kama wale mabonjoro, si mabonjoro wa wale wa Kariakoo. You have to be very makini. How do you start this?
Sasa kaka unavyoniambia hivyo unanikosea napo.
Wewe
Basi nisamehe kama nimekosea.
usije ukarudia tena. Yaani usije ukarudia tena. Kaka mimi mapoti au yashio. Naenda. Mtoto akiamka njoo naye, beba na jungu la wali, si upoti la wali, njoo nalo.
Sawa, mimi nitaleta kaka.
Usisahau kuweka samaki. Mweka yule njuli njuli, si anaitwa nani njuli njuli, mweke yule. Yule mwenye mkia mwekundu, mweke yule. Bwana mtamu kwenye wali yule.
Sawa.
Naenda.
Vipi mwanetu?
Oa, vipi mamboy?
Utawala?
Njoo mwanangu, askari wangu na issue hapa imetokea dharau mwanangu.
Au si?
Fanya hivyo kaka.
Baridi hapo wenyewe.
Vipi boy?
Chizi.
Mbona kama umepoa wewe? Hapo wenyewe unajua mazingira yenyewe tushazinguliwa huko.
Oyo.
Vipi askari?
Sana vipi maboi?
Da. Mwanzo umenisebesha sabufa, saizi tena umenisebesha godoro kaka, nalala chini ninavyokuambia yani.
Wamekuchukulia godoro?
Godoro kaka, sio uongo. Huyu boy mwenyewe shahidi huyu hapo wenyewe naingia tu mtaani na una noma. Natoka ndo nakutana na huyu boy. Namuelekeza mazingira vipi boy, ananiambia nimekutana sijui na watoto wapi sijui ndo kundi lake wanahisi hao walikuwa kundi moja.
Ah, wanaya tutaki mti pesa au si?
Ndo hao hao. Noma kaka, hapo wenyewe nimeingia hadi mtaani kwao bado wameniletea, yani wamenitolea namba, si unajua mazingira yangu, yani noma tu kaka.
Baridi hapo wenyewe patozua. Oa sikia sasa boy. Haina maelezo mengi hapo wenyewe. Unajua sisi tuchekeshi. Tuwaingilie.
Nini?
Vipi bwana ndugu yangu, mbona adimu sana au ndo mambo ya kulea?
Hasa masuala ya kulea naingilianaje na kuwa adimu kwangu? Eh? Haya sawa, mimi adimu nalea. Mimi ndo unaonyonyesha. Mimi ndo mama muone mtoto. Wewe mbona unanitaka la undani wewe? Wewe mbona kwa mtu wa ajabu? Unafuatia maisha yangu kama mwandishi wa habari. Wewe mbona kwa hivyo bwana Muku? Bwana mimi mambo hayo mimi siyataki bwana.
Kwa yaani ndugu yangu wewe tatizo lako utani utaki.
Sawa, utani si utaki, ni utake huo utani, mimi unanilipa hela, huo utani mimi unanipa posho. Bwana yaani kama umeshindwa au kama umekosa la kuongea, leave me alone about it. Sio kufuatilia maisha yangu. Wewe mwanaume mzima unafuatiliaje maisha yangu mimi bwana wewe? Wewe inakuhusu nini maisha yangu mimi kama nalea, kama silei? Wewe inakuhusu nini? Naomba uniache tafadhali.
Ndugu yangu yamekuwa hayo tena?
Sio yawe haya yawe yale. Achana na mimi.
Haya ndugu yangu, naona safari ya kilabuni.
Achana na mimi mbwa wewe.
Oya watoto wamefanya kimbia uongo.
Oa, mbona zesheni? Oa, mbona haonekani hao?
Hapo huko.
Pande zao zingine wanapofosi
Oya mtoto.
Oh.
Masikano nyingine wapi hapa?
Mimi napajua hapa tu.
Una uhakika?
Na uhakika.
Wakitoka hapa wanaingiaga wapi?
Sijui kama ameenda wapi sasa.
Wewe ujanje. Bali tuchekeche mwanangu.
baridi bana wenyewe. Toke hivi, toke hivi.
Oya, afu wanangu nyinyi machukulia poa uongo.
Kivipi sasa?
Kwa mmekula godoro afu siku mnaomba rudisheni mali mnaletea fezea wanangu au vipi mnachukulia kindezi uongo?
Godoro gani?
Oya sikieni sana wanangu. Yaani leo siku nilikwambia ni leo ndo mtayatimba, leo ndo mmeyatimba.
Afu jua mshikaji kila siku ujue unatamba ujue. Afu unachukulia kama unatuweza mwanangu.
Ya kwa unataka nifanyeje sasa? Unataka nifanyeje mshamba?
Wewe amua vyovyote vile mwanangu.
Wewe kafu mimi.
Wewe unasemaje mwanangu?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje kwani?
Wewe unasemaje? Wewe sikia mshikaji, wewe nitakutafuta.
Unatafuta unaweza kunitafuta mme? Wewe mshamba tu yawezi.
Vyovyote tutakutana wawili.
Tembea wewe. Oya nyinyi. Nyinyi kazi mnayo. Oya wanangu sikieni wala watoto. Macho macho. Baridi. Baridi.
Oa. Mmeshaanza masuala ya kijinga. Nawauliza mmeshaanza masuala ya kijinga?
Maswala gani bosi?
Nani alioiba godoro?
Godoro?
Nani alioiba godoro?
Bosi, bila shaka tunaaminiana sana kwenye biashara. Tujaribu kutafuta, tutajua tu waliochukua godoro. Kwa mawazo yangu mimi. Samani bosi, mimi nina wazo. Leo ni siku ya pili toka Wagoba aanze kufika, hajaonekanika.
Unaonaje tufanye uchunguzi wa kumtafuta Wagoba? Kweli bosi.
Anakaa wapi?
Kwa sasa napoishi mimi sipafahamu. Wagoba kwa mimi sifahamu saizi nakaa wapi bosi.
Basi sawa. Itabidi tumtafute kusudi tujue ile godoro ni nani aliochukua.
Haina shida bosi, tutafurahi kwenye hiyo kazi. Sawa.
Inabidi tufanye hivyo.
Sawa sawa.
Huyu mtoto anahitaji kupata malezi bora na anakutegemea wewe kwa kila kitu. Wewe ndio baba na wewe ndio mama. Na kuomba ndugu yangu, achana na pombe.
Nakufa mimi. Wameniwekea sumu kwenye pombe. Ah, mimi nakufa.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Kwa hiyo kakaangu amesema nikugee huyu mtoto mpeleke kilabuni.
Ya, maana kuna nguo pale amechukua. Kwa hiyo kaniagiza huyo mtoto ili nimpeleke pale amjaribishe kwamba zile nguo zinamtosha au la, maana asije akachukua nguo kubwa afu mtoto mwenyewe usikute hazimfai. Ndio maana ameniagiza hapa nije kumchukua.
Sawa, ila huyu mtoto amelala humu ndani.
Haina shida, maana nilikuwa nahitaji naye sana, maana babake mwenyewe kaniambia nije kumfuata hapa.
Ila sawa, ngoja nikamchukue.
Ah, basi haina shida.
Vipi kijana?
Salama tu.
Kwema.
Kwema.
Pole bwana. Kwanza kuwa na amani.
Ndio, ndio.
Bwana, mgonjwa wako tunashukuru Mungu, lakini hii kesi ingetakiwa uje na PF3 pengine ya polisi, sababu sio jambo la kawaida. Tumeviangalia baadhi ya viungo vyake, tumemwangalia haraka haraka, kunako na sumu amepewa. Tunaweza kusema ni sumu amepewa sababu kuna viashiria tumeviona, sio vya ugonjwa wala vya kupigwa, hivi ni vya sumu kabisa. Kwa mfano, tumeangalia, tumeweza kumpiga vipimo vya ultrasound, tumeona ini lake limeanza kufeli, figo zimeanza kushuka, na pia tukaangalia ameanza kubadilika rangi. Hamnaga ugonjwa wa kubadilika rangi, bali ni sumu ndio inaweza kubadilisha mtu rangi. Kijana pole sana.
Asante sana.
Kulikuwepo nini yani, au kabla palitokea ubishani nini?
Mimi nilipewa tu taarifa.
Ulikuwa taarifa.
Lakini sijajua nini kilichokuwa kimeendelea.
Anyway, sio shida, sitaki nikuchoshe sana. Lakini hivi unanikumbuka mimi?
Ya, nakukumbuka kwa sababu tulishai kufika hapa na ndugu yangu. Tulikujaga na mke wake. Alikuwa mjamzito.
Bas, nishakukumbuka. Unakumbuka kuna siku tulipishana pale ukasema kwamba unamwaisha mgonjwa alikuwa mjamzito?
Ehe.
Ah, poleni, poleni, poleni. Ah, sijui nikwambie, lakini anyway kwa vile hizi ni taarifa zako ngoja nikufikishie. Bwana, ile sekeseke iliyotokea pale bwana, mgonjwa wenu bwana, kiukweli dharura hutokea, makosa ni ya kila mtu. Ile sekeseke ile jamaa lilitokea tena kwa mara ya tatu. Ni ule ni mgonjwa wa tatu mfululizo akiwa anaendelea kudanganya vipimo. Sasa hatuelewi, je, ni ukosefu wa kazi, vifaa au ni yeye kutokuwa na umakini kwenye kazi yake. Lakini ningependa kusema kwamba sijajua kwa kweli utachukuliaje, lakini mwenzetu aliweza kufukuzwa kazi kutokana na utovu wa nidhamu na kutokuwa makini na kazi yake. Ni hivyo tu kijana wangu, lakini hongera kwa kuokoa maisha ya kakako.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante.
Nitakwambia baadaye uje umuone, sababu bado sasa hivi hajaweza kurudisha fahamu yake. Kwa hiyo kuwa na amani, kama unaweza kwenda kupata chai chochote kitu, mgonjwa akiamka uje nacho. Karibu.
Asante sana.
Hivi kijana, hiyo laini yako inatoa pesa?
Ya bosi, inapokea.
Okay, sawa. Angalia nishakutumia humo. Sasa hakikisha unagawana na wenzio, sawa?
Haina shida bosi. Hii kazi umetupatia sisi wote. Kwa hiyo siwezi nikagawana, siwezi nikatumia peke yangu hii fedha. Lazima niwapatie wenzangu.
Lakini pia hata hiyo sumu uliompa huyo mgonjwa inatumia muda gani?
Bosi, haina shida kwa maana ile sumu haiui. Ile sumu inatumia masaa 5. Atakuwa fresh kabisa.
Nauliza na maana. Usije ukampa sumu ya kuua ukanipa matatizo mimi, sawa? Hakikisheni ili jambo linaisha. Ushanielewa?
Usiwe na shaka bosi.
Ninachofurahi kijana na mke wangu ana furaha kwa kazi nzuri mlioifanya, sawa?
Ondoa shaka bosi.
Kaka, sasa hizi
Salama tu, sijui huko nyumbani ulikotoka.
huku nyumbani salama tu. Mgonjwa wetu anaendeleaje humu ndani?
Nashukuru Mungu, anaendelea vizuri. Maana hapa kwenyewe nilikuwa nasubiria hiki chakula, lakini pia toka nimefika bado sijaenda kumwangalia. Maana tulikuwa tunasubiria aamke ndio niende nikamwangalia kwa ruksa ya madaktari.
Ila leo na uhakika kutoka kabisa.
Sina uhakika zaidi kwa sababu bado madaktari hawajanipa majibu yaliyokamilika moja kwa moja. Ila nahisi tunaweza tukaondoka naye leo.
Basi tumshukuru Mungu na.
Ndugu yangu, hivi una taarifa kama shemeji yako awekewa sumu kwenye pombe?
Nani bwana Mambwende?
Ndiyo,
Hapana, taarifa sikuzipata kabisa.
amewekewa sumu kwenye pombe jana tu hapa.
Subhanallah. Makubwa haya. Yaweza kawa kweli, maana na siku ya tatu sionana naye juu yule bwana shemeji yangu. Kisa nini cha kuwekewa sumu?
Kwenye mabifu yao kugombana gombana, wametishana amani, ndakuua, ndakufanyeje, ndakufanyeje, umeona? Sasa katika kugombana vile ndakuua, ndakufanyeje, yeye ndo kawaiwa.
Subhanallah. Kwa hiyo naendeleaje sasa?
Nasikia anaendelea vizuri. Ila ndugu yangu nakusii, acha pombe. Usije ukafia kwenye pombe bure.
Ah, nitaacha.
Pombe mbaya, acha ndugu yangu.
Naacha dada, kwa staili hapa nitaacha, maana naona kabisa tunakufa huko.
Shauri yako.
Karibu vijana.
Asante.
Ndio umefika sasa hivi. Kama unavyoona hali ya mgonjwa wetu sio mbaya, na pia ukiangalia japo tumeona mapigo ya moyo bado ni madhaifu, hajarudi kama tunavyotegemea sisi, lakini hilo lisikutie shaka, sababu tukiangalia ameweza kurudisha fahamu sasa hivi. Tukiangalia kwenye mfumo wa upumuaji upo vizuri, na pia mkojo tumeangalia mkojo upo sawa, maana hofu yetu figo isije ikafeli mkojo ukashindwa kutoka, lakini sasa hivi yupo salama salmini, ondoa shaka. Chakula hivi nilichokuagiza umefanikiwa kuleta nini?
Tumemwandalia hapa chakula, kuna wali na samaki na mboga za majani kidogo.
Sawa, wali ni chakula, lakini mimi ningependelea matunda ili figo iweze kusafishwa kwa urahisi sana. Lakini kwa huo muda wa wali kama mtaweza kula nyie ni vizuri zaidi, lakini kwa mgonjwa wangu hapana. Kama unavyoona, lakini njoo baada ya nusu saa tena, sababu unaona kabisa hali yake sio nzuri. Japo hapo tukijaribu kuangalia tena vipimo vyake hapa bado fahamu hajarudi, lakini mapigo ya moyo yapo vizuri, lakini ni madhaifu, bado hajaanza kurudi kama tulikuwa tunatarajia sisi.
Basi sawa, haina shida.
Ukija baadaye mambo yatakuwa sawa, lakini samahani kwa usumbufu bwana. Swaje tena.
Sawa.
Karibu tena.
Ah, sawa, haina shida.
Usiponikuta mimi unaweza kumkuta nesi, lakini nahisi mpaka unarudi nitakuwepo. Kuwa na amani.
Basi sawa, acha nikamwangalizie kwanza hayo matunda.
Hamna shida.
Sawa.
Mambo shoga yangu.
Nzuri tu, za uko kwenu?
Safi tu mzima. Unasikia mtu apatikana. Je, ni kweli hiyo?
Shoga yangu mtoto kapatikana, niko naye hapa, sema sasa hivi yuko ndani kalala.
Kama nakuona vitu vyangu na kutamba.
Yaani ninafurahi, kwani nashukuru Mungu kwa sababu pia tuna safari mimi na mume wangu tunaondoka tunarudi Malawi. Si unajua kwa mume wangu alikuwa kikazi tu.
Kwa hiyo mtoto utasafiri naye utamwacha?
Ah, yaani hapana, yaani tunaondoka wote mimi, mume wangu na mtoto wetu, tunarudi zetu Malawi.
Basi sawa, sawa sana udugu.
Huku labda nitakuja kutembea tu mara moja, tutaondoka tena. Basi shoga yangu subiri, nitakupigia muda sio mrefu, naona kuna mtu anagonga mlango hapo.
Dada, kumbe upo hai dada yangu.
Ah, Tina.
Jamani, dada kumbe upo hai.
Mdogo wangu.
Jamani dada za siku.
Safi, nilikumisi jamani.
Jamani hata mimi pia dada yangu. Ah, dada.
Mume wangu,
Mke wangu.
kama nilivyokuambia hapa kuna ugeni, na huu ugeni hapo mbele yetu ni ndugu zangu, kwa maana ya familia yangu.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kuna yule ambaye anaongea na simu pale nje ni kakaangu mkubwa. Kuna akitoka yule anafuata dada yetu hapa, dada yetu mkubwa pia. Akitoka huyu kuna kaka zangu wawili ni mapacha.
Ndio.
Wakitoka wale nafuata mimi, akitoka mimi anafuata mdogo wetu hapo wa mwisho Tina. Kwa mume wangu, hii ndo familia yetu.
Sawa sawa mke wangu. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Karibuni sana shemeji zangu. Shukuru kwa utambulisho wako. Kama alivyokwisha tangulia kusema mke wangu hapa, mimi na mke wangu na mtoto wetu nafikiri tunarudi Malawi. Sawa? Na tumejaribu kujadili mimi na mke wangu, tukaona kwenye hii nyumba tumwache Tina. Sawa? Tina ndo atakaa hapa. Lakini hata hivyo tutarudi kwa ajili ya kuja kutembea, tumtembelee shemeji yetu tuone maendeleo ya jinsi atakavyokaa hapa kwenye hii nyumba, mimi na mke wangu. Shemeji, karibu sana.
Sawa, haina shida.
Jamani, mtoto wetu yuko wapi?
Yupo ndani amepumzika, amecheza cheza hapa, amelala. Kwa akiamka atacheza naye, usijali.
Sawa.
Haya, sawa.
Alhamdulillah shehe wangu. Kwema lakini?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Ni salama, waendeleaje na hali?
Ah, nashukuru Mungu bwana, naendelea vizuri.
Nikie taarifa za huko maana kwa nakuja naelekea huko huko bwana.
Yule bwana kule anaendelea vizuri. Nashukuru Mungu sasa hivi afya yake imetengamaa kidogo. Ni tofauti na tulivyompeleka. Na yule bwana inasemekana aliwekewa sumu kwenye haya mambo yenu ya pombe haya. Na muhusika mkuu katika hili inasemekana ni dada yako.
Dada?
Ndiyo, dada yako Meli.
Mambo haya. Sawa. Tumuombe ndugu yetu kwanza tengemae na afya, haya mengine tutayaongea maana sisi ni familia, tushakuwa familia. Chokolika unga familia, si ndio?
Sawa, haina shida. Mimi hapa saizi naelekea kwenda kumchukulia matunda kule.
Ndio.
Nataka nikamchukulia matunda tumpelekee pale. Kidogo afya yake izidi kuimarika. Mwenyewe si unajua.
Sawa, nitaka tena niulize swali moja. Huyu bwana anaruhusiwa lini?
Yule bwana anaruhusiwa leo. Baada ya nusu saa atakuwa ametoka. Kwa kuhusu hili swala, we baki tu. Haina shida. Akitoka utakuja kumwangalia nyumbani kwa sababu sio muda mrefu atatoka.
Basi sawa, maana nilikuwa naelekea huko hospitali kama anaruhusiwa sawa, family life tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila sasa mimi nilikuwa naelekea huko, itabidi nigairishe kwenda hospitali, niende zangu Zanzibar maendeleo nikapata kidogo kahawa pale.
Kahawa unaenda kunywa pombe ndugu yangu?
Hamna. Nishaacha hayo mambo.
Sawa bwana, haina shida. Mimi ngoja nikachukue matunda.
Haya shewa. Kwaheri bwana.
Sawa sawa.
Basi kaka Jose, baadaye tutaonana ndugu yangu bwana.
Kaka.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Mnanikosea sana Datina. Tina, mnanikosea kiasi kikubwa, yani mpaka nashindwa kujielewa na nashindwa kujua ni tafsiri vipi nyinyi kwenye ukoo wetu. Jamani, mbona mnanitenga? Haya, mmenitoa kwenye ukoo, nimekubali, nimesema ewala. Ninachoshangaa kikubwa zaidi, mmenificha mpaka msiba dada Meli. Mnasema amekufa dada Meli, mara mimi mwenyewe namuona kwa macho yangu, nimekukuta naye. Tina, how you do you do?
Amna kakaangu. Haya mambo yameshatokea.
Kumbe
Inabidi tu tuyaache tuendelee na maisha mengine.
sawa, nimewasamehe. Ila kiukweli kwa mnachokifanya mnanikosea pakubwa. Yaani mnanikosea mpaka mimi mwenyewe roho yangu inafanya da. Jamani, sina ndugu au nirudi Unguja?
Amna kakaangu. Hata ukisema utulaumu, mambo hayo amefanya wazazi. Sisi watoto inabidi tu tukubaliane, maisha yaendelee kakaangu.
Sawa, amekosea baa, lakini hata kama amekosea baa, nyinyi msifuate nyando za baa. Kuoni yenu nini? We uko hai, mimi niko hai, ndugu zetu wako hai. Tunatekeza vipi ili gurudumu la undugu hapa? Kama mnanikataa mimi leo hii nikaishi kwa nani? Ndugu zangu wawe nani? Au mnataka nirudi Unguja jamani? Nielezeni basi nijue.
Tusameane kakaangu.
Yaani nyinyi mnaona mimi mlevi mbwa, hamnisamini, mnamsamini ule chizi mvuta mabange, mnamwona ndo mtu wa maana kwenye maisha yenu. Mnamwona ndo mtu bora. Sasa nasemaje? Hewala.
Je, mwanangu, samahani sana kwa lile swala lililotokea jana.
Nimeelewa ndugu zangu.
Ila nataka tukupange kitu. Ila ungetuaminisha kwamba hutafanya jambo lolote.
Kitu gani hicho?
Yule mwizi yule aliiba godoro, sisi tunamfahamu.
Nataka kusema mnamfahamu huyo mwizi?
Pale utapotuambia kwamba hutamfanya kitu chochote, na uwezo wa kumuonesha.
Ndio maana tunataka kwamba ukimwona utuahidi kwamba huwezi kumfanyia kitu chochote kile.
Sawa. Lakini unajua ni vigumu kaka.
Sahihi, ndio maana tumekuomba kabla ya kuonana na huyo mtu.
Sawa sawa, mimi nimeelewa. Je, mnaweza mkanionyesha?
Tunaweza tukaenda tukakuoneshea. Sawa. Basi wenyewe naye tuna jambo letu kwa yule mtu. Ndio maana tunakwambia hivyo.
Nimeelewa ndugu zangu.
Kwa mwanangu, vitu pite.
Na isitoshe sehemu yake ya kuonana naye ipo moja au mbili. Akikosa dago kwetu, basi kuna sehemu waga anaendaga jioni.
Maana hizo ni uhakika kabisa. Tukifunga lazima tumpate.
Baridi tutokeni sasa.
Yeah.
Karibu basi.
Asante shoga yangu. Na vipi mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri, namshukuru Mungu, kati ya leo atarudi.
Nashukuru kama Mungu kamjalia.
Ama kweli.
Basi haya shoga yangu, nimepitia tu mara moja kujua hali ya mgonjwa. Ngoja niende kule mara moja.
Basi sawa, nashukuru shoga yangu kwa kujulia hali.
Haya shoga yangu, kwa heri.
Haya, poa.
Haya, bye.
Wewe shida nini wewe? Eh?
Oya kaka, wala watoto dharau mwanangu. Mimi nakatisha mitaa ya kati, rafiki yangu ameniletea milio askari wangu unavyokomenta kama unavyoona winji winji vile.
Sio unaleta dharau. Yaani cha msingi wewe angalia hawa watoto wadogo sasa hivi wameshabadilika, watakuja kukuumiza. Eh? Sasa wewe unakimbiza kimbizana na watoto, achana nao watoto. Watoto watakuja kukuzingua ndugu yangu.
Nisikie blaza, sio kuniumiza tu utaumizana. Anaumizwa na nichukulia mwenyewe baridi nini? Watoto wameniotea, wamenikuta mimi sina kubwa. Yaani sijatembea na kubwa, ningetembea na kubwa.
Ah.
Msingi wakimbia washamba kamale na wakimbia.
Kwa hiyo ungefanya nini sasa?
Oya, jomba tungetoa na vidonda ningefanya nini?
Sasa unakubwa ungewafanyaje wale watu na magongo wale? Hamna maisha ya kweli sio kweli bwana, badilika ndugu yangu bwana.
Mwenyewe bwana poa. Sema baridi kaka hapo kinda ponda imeisha.
Wewe achana na masuala yao. Mimi si unaona mwanangu sasa hivi kiesu.
Baridi kaka limeisha.
Poa.
Udemu anaenda wapi? Simu zangu apokei. Meseji ajibu. Saa hizi nakutana naye mitaa huko juu. Yaani huyu kama leo ndo anaenda kwa mshamba mwenzie sijui fole. Oya we. Yaani leo kazi anayo.
Nikusaidie nini?
Nimekuja, nataka tuongee.
Unahitaji tuongee? Hapa hapa au ndani?
Ni vyema tuongelee ndani.
Sawa, karibu.
Kwani wewe ulimwambieje?
Mimi nilimwambia tu huyu mtoto yupo ndani kalala. Kwa hiyo choamua yeye katoka kule nje kaingia mule ndani kana kupekua kamkosa. Alivyotoka kule nje kaanza kunitishia kisu. Mimi nikamwambia tu ukweli, mtoto kachukuliwa na mama yake.
Sasa wewe mpaka uliamua kumwambia maneno hayo ya nini? Haya mambo ya kiume ulitakiwa uniache mimi nirudi ndo nimuelekeze hivi vitu. Hebu twende kwanza hivi.
Kaka, kwa unanisaidia vipi kwenye hili ndugu yangu?
Ah, umeua Chipa. Chipa umeua tena, unataka nikusaidie tena mimi tena nikusaidie wewe Chipa? Hivi ndugu zako mimi watanifikiriaje ndugu yangu? Mimi muuni ila sijawahi kuua Chipa. Hata siku moja sijawahi kuua. Hivi wewe umewezaje kumuua mtu? Yaani tena unaua watu wawili? Ah, mimi siwezi kukusaidia Chipa katika hili.
Taratibu kaka.
Ni ukatili mkubwa sana umefanya Chipa. Mimi siwezi kukuhifadhi, yani nitaonekana na hifadhi wauaji ndani kwangu. Kitu kama hichi mimi hakiwezekani.
Nisikilize basi kaka. Shetani ndo amenipitia kaka. Mimi sikukusudia mimi mwenyewe kuwa.
Chipa, unaua unasema shetani kakupitia? Shetani? Wakati hapa tupo mimi na wewe. Mimi siwezi. Siwezi Chipa kukusaidia katika hili. Tatizo kubwa sana. Kwanza ndugu zako mimi watanifikiriaje wale mimi? Mimi wale watanifikiriaje wale? Siwezi. Wewe angalia tu jinsi gani ya kufanya kwa sasa.
Nisikilize basi kaka Mbogo basi ndugu yangu. Kama umeshindwa kunisaidia basi naomba unisaidie shilingi 2000 tu. Nipate nauli kunifikisha Kapolo kwa Sister Mary. Mimi najua atanisaidia vipi.
Yaani Chipa ujue, sema wewe Chipa wewe. Sema tu ndio hivyo tu Chipa, lakini hii misala unayoitafuta haya ni matatizo. Yaani alo bwana wewe. Wewe unafanya matatizo afu hata nauli huna. Sasa hizi unaomba tena 2000. Taratibu nini? Kuwa makini bwana.
Kaka, shukrani kwa heshima ndugu yangu.
Haina shida, haina shida. Poa poa.
Naitwa Afande Loni, natokea kituo cha kati. Unatuhumiwa kwa kesi ya mauaji.
Sasa nimemuua nani mimi jamani? Kwa mnanionea jamani?
Tutajulia kituoni. Twende kituoni, tutajulia kituoni.
Mimi kosa langu nini kwani? Jamani, mimi kosa langu nini jamani? Mimi kosa langu nini wazee?
Atokei tu muda wote. Mkananua maiti bwana. Bwana shukrani bwana. Sasa umesikia ndugu yangu. Hapa cha msingi ndugu yangu, mimi naomba unisaidie shilingi 10,000 tu nikapande magari ya Msanga ndugu yangu. Saidie ndugu yangu, mbona roho hiyo? Alafu mbona sasa hivi umebadilika roho rafiki yangu.
So safari gani? Safari gani hata kujiandaa hujajiandaa?
Wewe nifanyie, ndio maana nikakuita nikamwambia nipe begi. Chap chap ndugu yangu. Vipi bwana? Shukrani ndugu yangu, Mungu akubariki sana.
Samahani, naitwa Afande Leni, natoka kituo cha kati, unatuhumiwa kwa makesi ya mauaji. Twende kituoni kwa maelezo zaidi.
Ndugu yangu yeo.
Mauaji?
Ndio mimi nimeenda kumuua Meli.
Kwa maelezo zaidi twende kituoni.
Yeo. Yeo, hakikisha unamlea mwanangu.
Panda, twende.
Hakikisha unamlea mwanangu. Mlee mwanangu baba. Mlee.
Na kama ukijisahau, eti na kama ukijisahau, na kama ukijisahau, na kama ukijisahau. Hizi ngoma za TZ. Ale puka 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 puka. Ale puka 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 puka. Ah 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 ah. Ale dulayo. Ale dulayo. Ale mtalo. Ale umeme. Ale eh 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 eh. Papa Mukulu. Mutoto ya Kongo. Mutu ya pesa. Ilojoza mutalo. Ale chekecha chekecha eh. Ale chekecha chekecha we. Na bongo chekecha chekecha we. Tanzania we chekecha chekecha we. Morogoro chekecha chekecha we. Ifakala we chekecha chekecha we. Paka Mwanza chekecha chekecha we. Dodoma chekecha chekecha we. Chi! Sikia! Mutu nambo. Muziki ya wakubwa. Eliki Mandala. Malume Kuku. Papa Feye. Kisunga Kizungu. Yete mame. Vile wa wale watoto wa Ifakala wanavoluka goma wo wo wo. Cheki watoto wa Miami vile wanavolika taka ilo goma kinoma wo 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 wo. Sema ilo goma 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 ilo goma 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 unacheza ngoma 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 unacheza ngoma ya watoto ya Magodi Mata. Awe mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto, awe mtu mzima mtoto, mtu mzima.